Msajili wa vyama vya kisiasa anasema vyama tanzu haviwezi kuwa ndani ya muungano zaidi ya mmoja kwa mujibu wa sehemu ya 7 ya sheria ya mwaka 2021. Akiongea alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na masuala ya kisheria, naibu msajili wa vyama vya kisiasa Ali Abdullahi pia alidokezea kwamba miungano haiwezi kuungana na miungano mingine isipokuwa tu miungano hiyo isajiliwe kama chama kimoja.
Vyama vya kisiasa vilivyotaka kujiunga na zaidi ya muungano mmoja vimepata pigo kubwa baada ya msajili wa vyama vya kisiasa kuliambia bunge kwamba sharti vyama viwe ndani ya muungano mmoja pekee.
Can you explain to Kenyans very well how these coalitions will relate to each other? Because they are and in very high areas of political leadership, there's a lot of confusion.
Any party cannot be a member of two coalitions. You can only be a member of one coalition.
Na kamwe miungano miwili haiwezi kuungana na kuunda muungano mwingine.
There cannot be a coalition between two coalitions, so that we can have one coalition registering itself and another coalition registering itself, and then they combine to form a grand coalition. What we are observing around is that there are political discussions ongoing, there are negotiations ongoing, but at the end of the day, if any coalition is to be registered with the Registrar of Political Parties, then it must be a coalition of political parties.
Haya yanajiri huku tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka ikitoa mapendekezo kuhusu muda wa kuwasilishwa orodha ya wanachama kwa IEBC upunguzwe kutoka siku 120 ilivyo sasa hadi siku 90.
So that it is in line with the timelines for one to become an independent candidate, and there is no window for a person who loses in a party nomination exercise to then become an independent candidate.
You can restrain from joining another party, but you can't stop him from removing himself from one party and becoming independent. And I thought we settled that. Why is it coming up again now? What has changed?
We think that that creates double standards and double benefit. It denies a person the opportunity to move from one party to another, but affords a person an opportunity to move from one party to be an independent candidate.
Hatua ambayo itawazuia wale watakaopoteza katika kura ya mchujo kuwa wagombea huru. Kamati hiyo ya bunge inayoongozwa na Kajwang' imeagiza IEBC na afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kutoa mawasilisho yao ya mwisho kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria namba 2 ya vyama vya kisiasa kabla hawajawasilisha ripoti kamili bungeni. Kamchemenza, Darubini.